TV Updates. Mkuu wa majeshi nchini CDF Venance Mabeyo amefanya ziara makao makuu ya kampuni ya huduma za meli, yani Marine Services Company Limited, yenye makao yake makuu jijini Mwanza. Akiwa ofisini hapo amepata nafasi ya kukutana na management ya kampuni na kupata historia ya kampuni pamoja na mipango ya kampuni.
Lilikuwa shirika la reli. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni kitengo tu ndani ya shirika la reli. Lakini mwaka 97 serikali iliamua kubinafsisha shughuli zote za uendeshaji wa meli. Sasa katika zile taratibu za kubinafsisha ndio ikaanzishwa kampuni Marine Services mwaka 97. Nimeandaa kidogo presentation ambayo itaonyesha kwa uhalisia sisi ni nani, tuko wapi na tunakwenda wapi, na tugusie miradi yetu.
General Mabeyo yeye amezungumzia umuhimu wa usalama katika njia za usafiri majini hasa maeneo ya mipaka, lakini pia amempongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake na mapinduzi makubwa anayoyafanya kufufua uchumi wa usafiri kwa njia ya maji.
Na sisi huku ni sehemu ya kazi yetu. Tumesema na sisi tuje tujifahamishe nini kinaendelea. Ni jambo jema kwa kweli, na hasa tunaposhirikishana. Mara nyingine watendaji wengi wanafikiria wanajeshi ni mipakani tu. Na mara nyingine wanatufukuza hata mjini, wanasema nyinyi nendeni mkafanye huko mipakani, sisi watu wa porini tu. Nadhani ni kukosa uelewa wa dhana nzima ya ulinzi. Dhana nzima ya ulinzi ni pana, ni pana, hauishii kwenye mipaka peke yake, pamoja na sekta zingine. Na mara nyingi mnaona tunashirikishwa kila mahala, kazi nyingi tunashiriki nasi kufanya kwa kushirikiana na wananchi, lakini kwa kushirikiana na sekta mbalimbali katika utendaji wao wa kila siku. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais, ana muono wa mbali sana, vision yake ni kubwa. Sekta zote ambazo zilikufa nataka kuzifufua. Kwa nini zilikufa? Kwa nini viwanda vilikufa? Kitu kama hicho, ili tuweze kujiimarisha sisi wenyewe. Hatuwezi kuitwa giants wakati hamna uwezo wowote.
Alitembelea pia eneo la miradi inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamiwa na kampuni ya huduma za meli, ambapo aliridhishwa na utekelezwaji wake. Pia alifika katika karakana ya Songoro ambapo ipo meli ya MV Butiama. Meli hiyo imesogezwa huko ili kufanya ukarabati huu uendane na muda. Mimi ni Edmund Ruta. Hii ni Meli TV. Meli TV.